Umesema mara nyingi desturi huwa zinageuka kuwa sheria. Nashindwa kuelewa kwamba hii ni desturi au ni sheria, kwamba mume ndiyo kiongozi mkuu wa familia, lakini wakati huo huo Biblia inatuambia kwamba mume au baba huyu atawacha wazazi wake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tunapokuja katika swala zima la fedha sasa, tunafahamu sasa Mushi ameambatana na Margaret, wamekuwa mwili mmoja, lakini jamii inatambua kwamba yule ni Mushi, Margaret ni mke wa Mushi, nyumba ile ni ya Mushi, watoto wale ni wa Mushi, mali zile ni za Mushi, na Margaret akiwa ndani ya ile familia ya Mushi. Lakini wakati huo tunaambiwa kwamba ni mwili mmoja na fedha zile si za Mushi bali ni za Mage pamoja na Mushi, wao kwa pamoja. Sasa utata unakuja inapotokea mmoja kati yao ametangulia kupumzika, hasa mwanamume ameondoka. Inapobaki familia ikiwa imeongozwa na mama, wanaozunguka nyuma ya mwanamume mara nyingi huwa wanageuka na kuanza kumwattack yule mama ambaye ameachwa ndani ya familia, na kwamba zile mali hazimuhusu tena, si za kwake. Wakati mwanzoni walipokuwa wakizitafuta pamoja walikuwa ni pamoja, ni mali za wote. Inakuwaje sasa? Je, hiyo desturi au hiyo sheria ndio ambayo bado imekuwa ni changamoto kwa jamii kubwa ambayo mpaka sasa inaweza kuendelea kuishi kwenye hiyo tafsiri? Sijui kama swali langu umelielewa.
Nimekuelewa. Tena umekuwa very modest.
Karibu.
Huwa inakwenda zaidi ya hapo. Wanataka kumchukua na wewe Margaret awe mke wao.
Yes, makabila mengine iko hivyo, wanamrithi.
Kwamba sasa kaka ameondoka, wewe sasa kati ya sisi tuliobaki nani akuchukue?
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo sio tu mali zilizoachwa na mumewe, na yeye mwenyewe vile vile ni mali.
Hilo wewe unalionaje sasa?
Umeona hiyo? Sasa ndio nasema hizo ndio desturi ambazo zinajengwa katika mila fulani, kwamba watu wanaziona hizi ni bora kuliko yule aliyeweka sheria ya kutunza mali katika ndoa. Kumbuka kitu kimoja. Mungu alisema, sawa, huyu mume atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Lakini alisema huyu mume atakuwa ndio kichwa, ndio kichwa. Sasa mfano wa kichwa, hakuna kichwa kinachotembea bila mwili. Itakuwa maajabu. Kama kuna kichwa kinaweza kutembea peke yake bila mwili, bado ulimwengu hatujaingia.
Itakuwa zombi hilo.
Hata mazombi lazima awe na mwili na mwili mzima. Na huyo Mungu anasemaje? Ndio ni kichwa. Lakini kama vile Yesu alivyokuwa kichwa cha kanisa, na yeye huyo Yesu alilifia kanisa na akalitakasa. Sawa? Kwa hiyo jinsi mume anavyoishi na mume na mkewe, lazima katika maisha yao priority ya kwanza, kwa sababu kama hiki kitu ni cha kutakasa, priority ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mkeo yuko vizuri in all quarters. In all quarters. Hiyo responsibility huwezi kwa sababu mfano ulitolewa kwamba Yesu alilifia kanisa, tena akalitakasa kwa damu. Anasema ili ajipatie kanisa lisilokuwa na nini wala haleluya. Sasa kama mkeo anaota kunyanzi, iko tabu. Iko tabu. Kwa hiyo ina maana Mungu alituficha siri ya kwamba mkioana mtakufa wote pamoja. Sio rahisi, labda kitokee kitu cha namna hiyo. Wengine wana hiyo neema hiyo kwamba wanaishi alafu inafika katika uzee wao anaondoka.
Ndio wanaondoka wote.
Kama ilitokea kwa mzee mmoja wa familia kina Kijo, ilitokea hiyo. Sijui ni aliyetangulia ni mama au baba, lakini baba usiku, mama mchana, shughuli imeisha. Majeneza mawili pale, watoto wanalia, lakini ndio wale wameshamaliza shughuli zao.
Baada ya kuwakuza watoto wakaendelea wakaonekana nao katika nafasi zao. Tusiache huko, vitu vingine vinatupeleka pembeni. Lakini message yangu ni kwamba Mungu kwa sababu hajatuwekea kujua nani atatangulia, jinsi mume anavyoendelea kumtakasa mkewe na yeye anatakasika, kwa sababu huwezi kutakasa kama huwezi wewe ndani mwako haumo. Kwa hiyo basi hilo linamwezesha hata pale watakapofika kwamba hii sasa ni tamati, lazima kuna misingi ambayo tulikuwa tumeiweka. Yule kama ni mke atabaki peke yake au ni mume atabaki peke yake, kuna kitu wataona watu na watasema hakika yule mtu hata kama yuko peke yake sasa hivi bado amesimama sawa sawa. Hilo swali ulilouliza kweli kwamba kinatokea watu wana mume akiondoka, hasa mume akiondoka, wale ndugu wa waume wale mara nyingi wanakwenda kutafuta mali za kaka yetu. Watu wanaingia mpaka kwenye mawardrobe wanachukua suti kabla yule bwana hata hajaingia kaburini, wanazivaa. Lakini hizo ndio desturi. Kuna vitu ambavyo vinakubalika kidesturi kwamba hawa wana haki, lakini hiyo haki wamepata wapi? Desturi. Neno la Mungu linasema nini katika desturi hiyo? Kumbuka wakati ule wale mabinti wawili baba yao alipokufa wakanyimwa urithi kwa sababu ni wanawake. Wakaenda kwa Musa akalalamika. Mungu akamwambia Musa, kazungumze na hawa watu wako. Hizo desturi alizoziweka sikuwapa mimi. Hawa wapewe urithi wa baba yao.
Amen.
Ni vitu ambavyo humu ndani kwenye kitabu Mungu anatudokezea vitu kimoja kimoja, lakini shida tulionayo mara nyingi hiki tunakifungua, mchungaji akifungua siku ya Jumapili tunakifunga tuko ibadani. Halafu sasa siri iliyomo humu ndani ambayo ingesaidia kutoka katika kogwa ambalo linatuandama hatuwezi kuipata. Ndio maana ya Rinazon kwamba sawa tunazungumza hapa, mtu atakuja na mambo yake kwamba bwana sisi kwetu bwana mambo ni haya, huyu mke akikosea hilo mimi nina haki ya kumcharaza viboko. Kweli wewe, do you own this woman in a sense kwamba hii ni mali kama kiti, kwamba msumari ukiondoka nitaupigilia msumari mwingine. Kuna vitu lazima watu warudi nyuma waangalie hivi uhalisia wa hili jambo ni nini. Ndio pale linakuja swala la uwakili. Once you know kwamba hivi vyote nilivyokabidhiwa vina mwenyewe, kunakuwa na heshima na adabu fulani, kwa sababu unajua kuna siku mwenyewe ataniuliza hiki nilichokupa umekitunzaje, pamoja na ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.